Watu wanaotaka kuanza biashara ya kufuga kuku, wasiwasi wao mkubwa ni soko. Soko kweli, kabla hujaanza kufuga kuku, fanya tafiti ujue utauza wapi bidhaa zitokanazo na kuku. Mfano mayai hasa ya kuku wa mayai layers, yakitotolewa leo yanaweza yakakaa miezi 6 bila kuharibika, bila kuwa na wasiwasi wowote. Hiyo itakugarantii soko. Miezi 6 una mayai hujapata mtu wa kumuuzia. Lakini ya pili, Tanzania mayai mengi tunaotumia yanatoka Kenya, yanatoka Uganda, yanatoka Rwanda. Kwa sababu gani? Hapa Tanzania hamna wafugaji wakubwa na watu wanakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo sisi Mkulima Smart tukushawishi leo, soko la mayai lipo na bei ni kubwa na watu wanapata sana faida. Ukifuga kuku wengi katika eneo dogo, kuanzia walau kuku 1,000, 2,000, 10,000, ni lazima upate pesa. Soko halina wasiwasi.